Basi baada ya kumaliza mazungumzo, ulifika muda wa kwenda kulala. Wazazi wakamwomba Emedi ili aweze kunipeleka nikapumzike. Hapo ndipo Emedi alinishika mkono, tukaongozana kuelekea chumbani. Kichwani nikawa najiuliza, kwani ninaenda kulala naye? Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya tatu, baada ya Brightness kwenda ukweni. Lakini muda huo ukweni wakamuomba akalale, na ndipo Hemedi anamshika mkono kwa ajili ya kwenda kulala naye. Brightness anashtuka na anajiuliza maswali, anaenda kulala na Hemedi ama anaenda peke yake? Hapo ndipo tulipoishia. Ndugu msikilizaji wa Simulizi TZ, hii ni simulizi yako pendwa ya Penzi la Yatima. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi, wewe mtazamaji wetu mpya, usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Wewe shabiki yangu wa kudumu, usisahau kucomment pia na kulike. Sasa tusonge katika mwendelezo wa sehemu hii ya 4. Emedi alinishika mkono, tukawa tumeongozana. Ndipo mapigo ya moyo wangu yakaanza kunienda mbio. Nikajiambia, leo hakika leo ndio leo. Basi tulifika katika chumba kimoja hivi, akafungua mlango, Emedi akaingia, na ndipo akaanza kunivuta ili niweze kuingia ndani. Ndipo nami nikang'ang'ania mlangoni. Yaani nilijiuliza nijipeleke machinjioni mwenyewe awe acha kabisa. Aliniambia kwa sauti ya chini, njoo tukapumzike baby. Ukapumzike na nani? Nikasema. Ndipo akaniambia, sina mke wangu Brightness. Mimi sitaki. Utaki? Kwa nini? Kwani shida iko wapi? Naogopa. Unaogopa? Unaogopa nini? Na kuogopa wewe. Ah, Brightness, mimi sitokusumbua. Njoo tupumzike. Akaanza kunilazimisha. Ndipo nikakataa. Msimamo wangu ulikuwa kwamba namuogopa, na nilimwambia na kuogopa. Akasema hatofanya kitu chochote kile, na aliapa. Maongezi yetu yalikuwa ya chini chini sana. Muda huo Emedi alikuwa kanishika mkono, anatamani hata anibebe juu juu. Nilikuwa natetemeka mpaka vidole vya miguu yangu vilikuwa navyo vinatetemeka. Aliniacha kwenye chumba changu cha wageni na yeye akaenda kulala chumbani kwake. Usiku mzima tuliishia kuchati na kupanga mipango, tena mipango mingi juu ya mapenzi yetu. Nilizidi kumpenda yule kaka kwa moyo wangu wote, na sikujua kama kwenye mapenzi kuna mambo ya kuachana. Basi siku iliyofuata niliamka mapema, nikaenda kusaidia usafi, nionekane binti mwenye adabu na nidhamu ya hali ya juu, tena anayefaa kuwa mke mwema. Tuliosha vyombo mimi na Misa mdogo wake na Emedi, then dada wa kazi akasafisha ndani. Na muda huo mama alikuwa jikoni anaandaa kifungua kinywa. Emedi alikuwa nje anafyeka na kufagia. Then yeye baba alikuwa anaosha magari yake kwa kule nje. Kimoyomoyo nilikuwa naomba tu Mungu aweze kunisaidia niolewe kwenye ile familia, maana walinivutia sana maisha yao. Basi tulimaliza kufanya usafi, tukaenda kukoga, then tukapata kifungua kinywa. Tulipomaliza mama akaniomba tutoke. Tulitoka mimi na mama pamoja na Misa, yani wifi yangu. Mama alinipeleka shopping, nikanunua nguo, maana siku napelekwa pale ukweni wala sikubeba nguo, yani nguo ya kubadilisha. Nilijua ni safari ya kwenda na kurudi tu, Nilinunua nguo za kubadili, viatu, pochi, perfume, kila kitu. Mama aliniambia nibebe kila kitu ninachokihitaji. Basi baada ya shopping tukapita photoshooting. Nyie, mama mkwe wangu ana uzungu. Tena na uzungu mkubwa. Basi tulipata picha kadhaa. Alidai anataka kubaki na picha zangu za kumbukumbu. Alimwambia pia yule mtu wa photoshoot aje home atuchukue picha za familia nzima iwe kama kumbukumbu kwao. Basi tulirudi nyumbani, nikamkuta Emedi yuko na baba yake wanapiga stori. Nilipima nguo zangu, hakika zilikuwa nzuri mno na nilipendeza hatari kama nilivyokuwa nakwambia. Maana kwenye swala la shepu tu Maulana hakika alinisusia. Basi ulipita muda kidogo, mtu wa picha akaja. Tulijitayarisha, tukaenda kufotoa picha. Tulipomaliza nikaenda kuandaa chakula. Kilikuwa chakula cha mchana. Mkamwana nikakabidhiwa jiko. Uzuri mapishi nayaweza, tena sio shida zangu. Mtoto wa Kitanga tena utaniambia nini? Basi nilipika chakula kitamu sana. Wakati wa kula nikawa nawaona wazee wanavyokonyezana tu na kuambiana, kweli hapa kijana wetu hajaangukia pua. Huyu mwanamke ni wife material. Mimi muda huo kichwa kilikuwa hicho, atatenga lina afadhali, maana nilifurahi kwa kweli. Chakula kilikuwa kinavutia, tena kinavutia sana, na ladha yake ilikuwa tamu mno, tena mno sana. Baada ya kula nilikwenda kusaidia kusafisha vyombo. Si mnajua mambo ya ukweni, lazima ujitutumue. Kazi ziliisha, tukapumzika kidogo. Jioni ilipofika, tukatoka kutembea tembea, mimi pamoja na Emedi. Emedi akawa ananionyesha mazingira ya kwao. Tulikaa pale ukweni kama siku tatu, kisha tukaondoka. Nilipenda, hakika nilipenda pia familia ya mme wangu, yani mme wangu mtarajiwa, Bwana Emedi. Siku tunatoka ukweni, sikurudishwa kwetu. Emedi alinipeleka kwake, akaniambia ni vyema nikapafahamu anapoishi, maana yeye anapajua mimi ninapokaa. Da, kanipania huyu kaka, nilijisemea kimoyomoyo. Alafu mambo yake ni ya kushtukiza tu. Basi nilikaribishwa kwake, hakika ni pazuri. Unajua nikisema pazuri, ni pazuri sana. Nilifanyiwa house tour. Baada ya hapo tukakaa kupiga stori mbili tatu, huku tunapata vinywaji baridi. Hemedi aliniambia anataka tutoke tukafanye shopping ya vitu vya ndani, namaanisha vyombo vya jikoni kwake pale, kwa sababu hapakuwa na sufuria wala kijiko wala vyombo. Akadai anataka nianze kukaa pale, yani pale kwake, yani tuishi kama mume na mke. Ni muhimu kuwepo na vyombo vyote vinavyohitajika. Nilishangaa sana, maana niliona ni ghafla, alafu bila ndoa tunaishije? Akasema eti muda huo wazazi wanaandaa mipango ya ndoa, ukute tunaishi pamoja. Nilijiuliza, kwangu ilikuwa ngumu, tena ilikuwa ngumu sana. Yaani yalikuwa maamuzi ya haraka sana na sikutaka kufanya hivyo. Nilimwambia hilo haliwezekani. Kama unanipenda, tena unanipenda kweli, utasubiri kila kitu kikamilike ndio tuanze kuishi pamoja. Emedi alichukia, akashauti. Nikashangaa, hey my God, mbona kama anataka kunilazimisha? Nisikilize Brightness, kama umekubali kuwa na mimi, fuata kile ninachokisema mimi. Ni mwanaume mimi, ninachokisema ndicho kinachotakiwa kufanyika. Unatakiwa unisikilize mimi, sawa? Kama usiponisikiliza leo, Leo, yani hivi leo ndio utakuwa mwisho wetu. Nitakuacha ukae na hao unawasikiliza, eh? Umenielewa? Yamekuwa hayo. Lakini hakuna cha lakini. Brightness, chagua moja. Kusuka ama kunyoa. Yaani inamaanisha kuondoka ama kubaki. Naondoka. Naondoka. Nimesema naondoka. Nilijibu kwa jazba. Nilishaanza kuchukizwa na mambo yake. Okay, simama. Alinishika mkono mpaka kwenye gari. Alionyesha hasira za wazi wazi. Alinirudisha nyumbani bila kunisemesha kitu. Alinuna vibaya mno. Hata tulipofika nyumbani hakuniongelesha tena zaidi ya kunitaka nishuke kwenye gari, na yeye akaondoka zake. Mungu wangu, nililia usiku mzima. Hatukuwasiliana hata kulipokucha, wala hakuja kunipeleka chuoni. Niliamua kumpigia, wala hakushika simu zangu. Jamani, kwa nini ananifanyia hivyo? Wakati mambo yalikuwa yanaelekea vizuri, tena mambo yalikuwa yanaenda kuzuri kabisa. Katika kipindi nilipitia wakati mgumu, hakika ni hiki kipindi. Imagine mtu mmetoka kwao, ghafla anakubadilikia, hapokei simu, hajibu message, na ndo tayari ushampenda na ushatambulishwa kwao. Nilianza kutuma message za kuomba msamaha. Yaani nyie mapenzi hatari. Sikujibiwa kabisa. Kiufupi, Emedi aliniacha kwenye mataa na alikata kabisa misaada yote aliyokuwa ananipatia. Hata kule saiti alitafutwa mpishi mwingine, akaanza kuwapikia mafundi. Kiufupi, Emedi alinipotezea kama anijui vile. Nilikonda, shepu yote ilianza kukata. Nilinyorodoka, nikajiuliza au nimfuate tu kwake nikamkubalie kile ambacho anachokitaka. Nitafanyeje mimi? Hakika nilijiuliza maswali mengi. Mimi Brightness, binti mrembo, kigori, niliyejitunza kwa umakini mkubwa kwa ajili ya yule atakayekuja kunioa. Hata licha ya ugumu wa maisha, lakini bado urembo wangu ulizidi kuwaka kama nyota ya inavyoangaza angani. Nilimuomba Mwenyezi Mungu ana akanikutanisha na Emedi, kijana mtanashati, tajiri na mwenye ushawishi sana. Nikaamua nimtafute Emedi, nikamwambia nimekubali na kile alichoniambia. Hapana, siwezi kufanya hivyo, hawezi kuniheshimu, inabidi niendelee na msimamo wako. Kama ni maisha magumu, nilishayazoea tangu nilipoondokea na wazazi wangu. Kabla ya yeye kuja kwenye maisha yangu, nilikuwa naishi hivi hivi. Haya ni maisha yangu, pesa ni za kwake, zisinitoe kwenye mstari wangu. Ilinibidi nianze kujipa moyo. Nikajiambia, Brightness, you are girl strong, unaweza bila yeye. Inuka, pambana, simama, usirudi nyuma. Kama Emedi ni wangu, basi atarudi tu kwenye mikono yangu. Kama sio wa kwangu, basi ataendelea kuninyamazia. Vivyo hivyo, na huo ndo utakuwa mwisho wetu, mimi na yeye. Basi sikumwambia yeyote kinachoendelea kati yangu mimi na Emedi. Ilibakia asili yangu ndani ya moyo wangu. Niliumia, niliteseka, tena niliteseka sana. Kozi nilikuwa nishamuingiza katika moyo wangu na akilini mwangu, so kumsahau haikuwa kitu rahisi. Nilikuwa nishazoea kuamshwa na ile sauti nzito.
iliyokuwa inakuja kwenye masikio yangu pindi ninapopokea simu yake. Nilikuwa nishazoea kutembelewa, nilikuwa nishazoea kubembelezwa, kudekezwa, kupewa pesa, kununuliwa kila kitu nitakacho, kupelekwa kila sehemu na gari. Aise, maisha fulani hivi, alafu eti ghafla yatoweke. Ah, lazima utapagawa hata kama ungekuwa wewe. Na kwa jinsi nilivyokuwa mjinga, baada tu ya kunogewa na pesa za Hemedi, niliacha kazi ya mgahawani. Baada ya kunyamaziwa ndo nikaanza kupagawa. Niliwaza sana cha kufanya, maana mgahawa tayari nilishapoteza wateja. Nikirudi kufungua ni kama nitakuwa naanza upya. Sikuwa tayari kurudi, yani kurudi kule nilipotoka, nikafubazwe na ile mimoshi tena. No, inabidi nitafute kazi ambayo nitazidi kupendeza kuzidi vile alivyoniacha Hemedi, ili nimuumize, yani nimtese ndani ya moyo wake. Ni kazi gani sasa? Nikaanza kuwaza na kuwazua, maana chuo chenyewe bado sijamaliza. Niliona ni bora nikaombe kazi kwenye zile hoteli za 5 star, zile wanazolala wageni mbalimbali, matajiri wa ndani na nje ya nchi. Bora nifanye kazi ya hoteli. Hapa nitakuwa napendeza muda wote, na nitaomba wanipe shifti za usiku ili niendelee kwenda chuo mchana. Yaani nataka Hemedi aone kuwa hata bila yeye bado naweza kupenda. Yaani mjini naishi. Uzuri kashanitembeza sehemu mbalimbali, nimejanjaruka. Sasa nilijisemea huu ni muda wa kumuonyesha mimi ni nani. Basi bwana, niliandika barua ya maombi ya kazi, nikapeleka katika hoteli moja hivi, very expensive, bonge moja la hoteli. Baada ya kutuma barua, nilisubiria kuitwa kwenye interview. Zilipita kama siku 3 hivi, nikapokea simu kutoka kwa meneja wa ile hoteli. Nikaombwa kufika kwenye interview siku hiyo hiyo saa 10 jioni. Nilifurahi. Hakika nilifurahi sana. Nilijiandaa, nikafanya mazoezi namna nitakavyojibu maswali ya kwenye interview. Muda ulipofika nilisali. Baada ya hapo nikaenda kwenye interview. Namshukuru Mungu, kila kitu kilienda vizuri na kazi nikapata. Na kwa vile niliomba kupangiwa usiku pekee, niliambiwa sitakuwa na mapumziko, yani siku zote 7 za wiki nitakuwa naingia kazini. Muda wa kazi ni kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 7 usiku. Oh, asante Mungu. Nilishukuru sana. Meneja aliniweka reception, akaniambia kisura changu na kashepu kangu ni special kwa ajili ya kuwavutia wageni wanaoingia mule hotelini. Sikuwa na kipingamizi kikubwa nipate kazi. Nilipewa 1 wiki ya kujiandaa na kuweka mambo yangu sawa. Nilinunua nguo nzuri za kazini na kila kitu nikakiweka sawa. Nilipania sana ile kazi, ukizingatia mimi ndo nakaa mapokezi, lazima nikae kimapokezi. Wiki moja ya maandalizi iliisha. Wiki iliyofuatia nikaanza kazi. Siku ya kwanza kazini nilifika mapema nikiwa nimependeza kupita maelezo. Wageni mbalimbali waliofika pale hotelini walivutiwa sana na mimi. Meneja alifurahishwa sana, akaniambia nikiendelea vile mshahara wangu utapanda. Nilifanya kazi yangu kwa umakini mkubwa na ustadi wa hali ya juu. Wanaume mbalimbali wa ndani na nje ya nchi walianza kunitaka. Nilikuwa na wakataa nikifikiria Hemedi kuna siku atarudi tu kwangu. Siku zilienda tena zilisonga. Mdogo mdogo nikaanza kuchoka kumsubiri Hemedi.
Nikaanza kuwaza kumpa mtu mwingine nafasi ya kupenda. Kwa kipindi chote hicho Hemedi hakuwahi kunitafuta. Basi bwana, nakumbuka siku moja nikiwa kazini katika shifti yangu ya usiku, alikuja mgeni mmoja hivi wa nje ya nchi, na alifanya booking ya kufikia pale hotelini kwetu. Alikuwa ni mkaka fulani hivi, kapanda hewani, kifua fulani hivi. Yaani jamaa, sijui nikwambiaje, ukimuona kama mtoto wa kike yeyote yule lazima utatamani. Yaani utatamani tu walau kumwangalia. Mavazi yake tu yalijieleza. The way jamaa alivyo smart. Yaani nikisema smart ni very smart. Kuna wanawake wanazaa nye. Basi bwana, jamaa alifika pale mapokezi, alinikuta mimi, akanipa hai. Hiyo sauti yake sasa. Hey girl, hi. Nikajibu hi, salama. Nilijibu tena, nilijibu kwa kubabaika, naye akawa ananiangalia kwa macho fulani hivi, something amazing, sijui unanielewa. Jamaa akatoa details zake pale, nikampokea, nikampeleka katika chumba chake. Basi nilimfikisha mgeni chumbani kwake, nikaweka mizigo yake pale kitandani, nikamwambia karibu, alafu nikawa naondoka. Mara ghafla jamaa akaniita, sorry miss, naomba kuuliza kitu. Aliuliza kwa lugha ya kigeni. Nikamwambia bila shaka unakaribishwa, naitwa Rowen. Akajitambulisha, nami nikamwambia I am Brightness. Oh, Brightness, nice name. Akaanza sifa za kunipa mimi, tena ilikuwa mapema. Nikaachia kitabasamu fulani hivi, basi zile dimposi zangu zilimchanganya yule kaka. Tukaendelea kuongea. Rory akajifanya kuniuliza kitu na vitu mbalimbali, tena haswa vitu vya pale hotelini. Lakini the way tulikuwa tunaangaliana, unajua kabisa something now. Kila mmoja anamwangalia mwenzake, anamtamani mwenzie. Yaani jicho tu la mshikaji, nilijua hapa tayari watoto wa kileo wanasema bas makosa. Nilijua kabisa kuwa nimependwa. Mwisho wa maongezi, jamaa akaniomba namba yangu ya simu, nikampatia, tukaagana, nikarudi zangu mapokezi, nikaendelea na kazi, huku akili ikiwa imetawaliwa na taswira ya Ronray. Nikiwa niko reception nachezea simu, ghafla ikaingia message ya Ronray, anaomba nimwekee oda ya msosi fulani hivi wa mambele huko. Basi chapu nikawahi jikoni kwa chef, nikaweka oda na msosi, nikaweka oda ya msosi. Baada ya muda nikamwona Ronray mdogo mdogo anashuka chini reception. Ah, huyu mkaka huyu, sijui niwaeleze nini, ila alikuwa jamaa fulani hivi amejazia, mrefu fulani hivi, nywele zake alikuwa kavalia kibukta tu fulani hivi, yani unyama ni mwingi. Yani alikuja mpaka mapokezi akaomba nimwagizie kinywaji fulani hivi vile vikali vikali. Nikaenda kumchukulia mwenyewe. Alikaa tu pale pembeni karibu na pale mapokezi, akaanza kunywa. Mara ghafla chakula kilipoiva akaomba kije tena, alitaka nile naye, na vile ashaanza kulewa alichangamka balaa, akaanza kunisifia Basi tumemaliza kula, nikapewa pesa, nikalipia bili. Nyie, nilipewa madola, nilipewa pesa, nikaenda kulipia. Nimemaliza, nikaleta change. Akaniambia, keep change. What? Mambo haya ndio nilikuwa nayapenda. Change ninayoambiwa ni keep inalingana na mshahara wangu wa mwezi, tena mwezi mzima. Alo, nikajisemea tu asante. Kisha nikamwambia thank you. Nikajibiwa you are welcome beautiful. Hiyo sauti yake sasa, macho yake sasa anavyoniangalia like ananikonyeza. Basi ilipofika mida ya usiku, mara nyingi wateja wanaoingia huwaga sio wengi. Kiufupi, hiyo mida hatukuwa na shughuli zaidi ya kusubiri shift yangu iishe nisepe zangu nyumbani. Basi wakati nipo zangu reception, sina lolote, ghafla iliingia message kwenye simu kutoka kwa Rory, anaomba nimpe company nikakae naye ili tunywe pamoja. Sasa mie mwenzenu pombe sijawahi kunywa na nilishasema sitaki kufanya hayo mambo. Ikabidi nimshirikishe yule mwenzangu niliyekuwa naye pale kwenye shifti. Akaniambia, Brightness, Embu acha ushamba, mbona chezea shilingi kwenye tundu la choo wewe? Be serious, go and do. Akaniambia, ukipata mtu anakununulia pombe usikatae, unakubali, anakuagizia. Akishaondoka unazirudisha pombe, unachukua pesa. Oh, kumbe. Basi nikamfuata Ronnie nikamwambia siruhusiwi kutoka sehemu yangu ya kazi, bati kama ni vinywaji tuagizie tu, niko na mwenzangu pale naye anataka. Akakubali, tuagize tunachotaka bwana. Tukaagiza mipombe ya bei mbaya ikaletwa. Yule mwenzangu akaniambia nunua soda, mimina kwenye glass, then jifanye unakunywa pombe, kumbe unakunywa soda nye, kumbe unakunywa soda. Do, hakika kweli mjini shule bwana. Nilifanya vile nilivyoelekezwa. Then ile pesa ya pombe niliyopewa kuilipia bili nikaichukua. Hiyo siku nilijikuta natoka kazini na pesa nyingi mno. Kumbe ni kazi tamu hivi, nilijiuliza mwenyewe ndani ya moyo wangu, huku nikiwa nazihesabu zile pesa zangu. Baada ya kuona pesa zilivyo nyingi, kimoyomoyo nikajisemea, huyo Emedi kama anakwenda na akwende, sina shida naye tena, simbembelezi tena, wala zile meseji za kujiliza masaa 24 simtumii tena. Nililala zangu nikiwa na tabasamu tu. Kesho yake niliamka zangu benki, nikaenda kufungua kiakaunti changu niwe naweka pesa zangu. Alo, mambo yalianza kuninyokea taratibu. Basi wakati niko benki najaza fomu, Rory alinipigia simu na hangover yake kama yote. Alihitaji kuniona, sijui alikuwa na shida gani. Nikamwambia niko benki, nikitoka nitakuja kukuona. Aliposikia tu kuhusu benki akaniuliza, unatoa pesa? No, hakuna haja, nitafix kila kitu, usafiri and everything, we njoo tu. Ha! Nikashangaa, huyu sasa tumuite nani? Kumbe kuna mtu akikuita tu anakulipa. Nyie, mbona raha. It's okay Rory, I will be there soon. Akasema thanks, request usafiri, I will pay it. Nyie, raha sana. Nikamwambia okay, thanks.
Nilimaliza kujaza fomu pale benki. Hakukuwepo na foleni kubwa, nilihudumiwa haraka haraka, nikatoka. Muda huo huo basi nilikuwa nisha request tena, nilirequest Uber. Nilivyotoka tu benki nikadandia Uber mpaka hotelini pale alipo Ronray. Nilienda nimeulamba tena, nimependeza vibaya mno, na vile haikuwa muda wa kazi, sikwenda na sare, nilivaa kawaida. Shepu yangu mwanana, meno yangu yaliyopangana vizuri, dimpozi zangu, miguu yangu. Hakika nilikuwa nikismile hata kama mwanaume angekuwa anakaza namna gani, ila lazima angeniangalia tu. Basi nilimkuta Ronray ndo katoka kupata breakfast, akaniambia na mimi niagize kifungua kinywa. Nikaagiza, nililetewa, nikaila. Baada ya hapo Ronray akaniambia, hii ni sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Penzi la Yatima. Brightness amekutana na wakati mgumu. Hatimaye anaomba kazi katika hoteli moja kubwa ya 5 star, lakini mwishowe anapata, na kisha anakutana na Ronray, kijana tajiri mwenye pesa zake katika hoteli. Ameitwa. Je, nini kitatokea? Usikose katika mwendelezo wa sehemu ya 4. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic. Embu comment hapo unaionaje simulizi yetu. Embu comment hapo.